Info Channel. Subscribe now.
Mzee wa utopolo bwana, naona miwani mitatu lakini na hapa naona nyota tatu. Hii maana yake nini?
Sisi kwamba nyota tatu, ukienda jeshini ukimkuta mwanajeshi na nyota tatu, huyo ni yani wanasema wanasema ni kamanda mkuu. Nyota tatu ni cheo kikubwa sana. Sasa ukubwa uliokuwepo na Yanga tunafananisha na timu ambayo ni yule mwanajeshi mwenye nyota tatu. Ukubwa wa Yanga ukizungumzia katika Tanzania hii, hakuna mtu anaweza kuifikia ukubwa uliokuwepo Yanga, na hata kwa makombe alobeba Yanga hakuna timu yoyote ambayo inaweza kufikia anga za Yanga. Hata kwenye kulipa mishahara ya wachezaji na kuleta wachezaji maprofessional na vijana, hakuna klabu yoyote ambayo inaweza kuifikia Yanga.
Simba wanawakimbiza lakini
Mama Yanga tukimbize wapi? Kwa wachezaji gani hao kina Jobe au? Mpaka sasa hivi tunaongea Chama Kagoma, Kapombe Kagoma, Kibu Denis Kagoma, nani yule Inonga Kagoma.
na Aziz Ki naye hajatia wino.
Mama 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 mama. Watoto wa Mudi hawa wanaweza nikawachukulia ni walevi waliokunywa mkangafu ni wanzoge. Na ndio maana watoto wa Mudi walivyosema wanamtaka Aziz Ki, waambieni Aziz Ki yupo kwa rais wa wote Tanzania, kafungia ndani afu funguo kaondoka nazo yeye. Watoto wa Mudi kama Jobe ngoja, kama Jobe wanamshindwa watamweza huyu mwamba. Kutoka kwao mpaka from to Tanzania ndege 8, watoto wa Mudi watamweza. Watoto wa Mudi wanawaweza kina Jobe ambao wanakuja kwa njia ya mikopo aka vikoba. Nimekwambia hivi. Eh bwana, Aziz Ki akienda kwa watoto wa Mudi, niitwe Bobi mimi. Nimekaa pale.
Yaani kwamba Aziz Ki akienda
Akienda kwa watoto wa Mudi Aziz Ki kamwaga wino, niitwe Bobi.
ahadi hii unaweka lakini
Hivi ndugu yangu, hivi ushawahi kuona wapi unatoka nyumbani kwako unaona gari ya benki inaingia nyumbani kwako? Yaani Aziz Ki apishane na gari la hela. Yanga inakwenda kunyanyua ndoo hizi za Golden Leaf mara 10 mfululizo, anaondoka yeye.
mara 10.
Sasa hivi mara tatu. Sasa hivi bado tunataka tulipe zile nne walobebaga wao. Baada ya hapo tukizifuta zile nne tunaanza na moja. Na hii leo mara tatu, na sheria inasema atakayebeba kombe mara tatu mfululizo la kwake moja kwa moja. Kwa hiyo tangia kombe hili la Golden Leaf linalodhaminiwa na benki ya NBC, muulize mtoto wa Mudi lini ameligusa lini. Sasa hivi kombe la FA na lenyewe limeongezwa mpunga na lenyewe linadhaminiwa na benki ya CRDB. Mtoto wa Mudi, mimi naenda kuinyanyua ndoo ile kwa mara ya kwanza, mtoto wa Mudi kabeba lini? Mtoto wa Mudi ndio maana mpaka sasa hivi ameamua kusepa. Maana kuzungumzia timu ambayo inazurura na kaptula tu mtaani, hawana maajabu yote ni watoto wa Mudi. Wauliza sasa hivi kama wapo Tanzania, Dar es Salaam. Wako Arusha wamekimbia mji.
Sawa bana, tumesikia ya kwamba chopa inapitisha kombe hapa alafu baadaye inapelekwa Arusha kufanya nini sasa kule Arusha jamani? Si wote wananchi wote si wako hapa Arusha, tena tunaenda kufanya nini?
Ewa. Watoto wa Mudi kwa sababu wanasema wanashindwa kujifunza kwa Yanga. Tuliona TP Mazembe kuja kujifunza kwa Yanga jinsi gani anapochukua makombe anajifunza anachukuaje chukuaje. Sasa watoto wa Mudi kwa sababu wametukimbia, mimi naweza nikasema hawajakimbia nchi, wamekimbia mji. Sasa nimesoma kilomita kwa basi nilienda juzi juzi Arusha, imetumia masaa 9 basi hilo. Ila nimemuuliza pilot ndani anasema chopa ile Arusha ni nusu saa tu tupo Arusha. Sasa tukikabidhiwa kombe la Golden Leaf ndani na Mama Samia humu ndani humu. Tunamwambia pilot anyanyue ndege, tunamfuata huko kwa Arusha. Kuna mchezaji alitukimbiaga Yanga Saido, nyenye mna kumbukumbu. Sasa tunaondoka mpaka Arusha kule. Wakati mechi inaendelea, ndege inaenda kupaki juu ya Yanga. Unajua helikopta waga inasimama juu ya anga.
Naelewa.
Inasimama pale, itakuwa inazunguka pale pale uwanjani mpaka mechi inakwenda. Tunamwambia Saido, angalia wenzako sasa hivi akina Mzize sasa hivi wako na kombe la Golden.
Kwa hiyo yani ndege inaenda kule kwa sababu ya Saido
Saido alikimbia. Sasa tunakwenda kumuonyesha kwamba angalia upo kwenye timu ambayo nyeupe kama sembe. Angalia sasa hivi. Hebu angalia umri aliokuwa nao Saido, ilitakiwa aje kwenye kwa mabingwa wa nchi. Hebu angalia Mzize ana miaka 10 na ngapi? 15, 18, lakini anakwenda kuvalishwa medali za ligi kuu na kombe la Golden Leaf. Eh bwana, kombe hili kwanza lina heshima. Anakuja kutupa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, mama soko na mbambamba mjini, na akiambatana na makamu wa rais Philip Mpango akiwa na jopo zima la waziri mkuu Kassim Majaliwa.
ndio anakuja kuwakabidhi, ndio anakuja kuwakabidhi kombe lenu.
Ndio ujue kombe hili kumbe linajulikana mpaka na marais wa nchi. Tumeona watoto wa Mudi wakati amecheza kikombe chao cha watu wanne kule Zanzibar. Nyinyi mashahidi. Tumeona hata mjumbe wa nyumba 10 amekwenda kukabidhi kombe kule Zanzibar. Wewe mechi inaanza leo Jumapili.
Kule kulikuwa kuna mjumbe.
Mjumbe, hata mjumbe wa nyumba 10 ameshindwa kwenda kulitambua lile kombe. Nani wamekabidhiwa na waziri wa wanyama. Wewe ushawahi kuona wapi? Kumbe sasa wanavyojiitaga wanyama ni sahihi. Alafu zamani watu wanasema kwamba kuna mabadiliko ya tabia ya nchi. Nilikuwa sijaelewa maana yake. Sasa hivi nimekuja kuelewa. Mtoto wa muda kugombea nafasi ya pili na Azamu, na mpaka sasa hivi wanaitwa tatu na pili. Kweli jamani? Hata nyinyi mnaanza wale sasa hivi wanaitwa tatu na pili jamani. Alafu ambieni, kwa sababu ukiona kitu kinagombewa ujue akina mwenyewe. Sasa kwa sababu wale watoto wale tatu na pili wanagombea nafasi ya pili, waambieni nikikabidhiwa kombe langu leo, Kabla tujacheza nakwenda, maana leo mechi inachezwa leo, nakwenda kuangalia kwenye msimamo. Nikiona bado nagombea vile vile, na ile nafasi ya pili nao naitaka. Na ile nakwenda kuinyanyua.
Unaitaka na nafasi ya pili tena?
Sasa Haina mwenyewe sinagombewa. Kwani ndugu yangu ukiona kitu kinagombea sakina mwenyewe hicho. Kwa hiyo ambia nile nafasi ya pili na yenyewe naitaka mimi.
Na wenyewe unaitaka.
Na yenyewe naitaka mimi yangu. Haina mwenyewe.
Taratibu bana, taratibu.
Sasa haina mwenyewe nifa hiyo.
Okay, ukiachana na hizo zote, leo humu kuna Harmonize, kuna Marioo, kuna wasanii kibao ambao wameweza kuitwa. Ni msanii gani ambaye pengine unatarajia kuweza kutazama show kali kutoka kwake?
Mimi bwana sijamuona mwamba wangu bwana. Mwamba wangu yule sijamuona yule mwamba yule.
Nani?
Van Boy, Van Boy aka Chui.
Van Boys, lakini hii sio kilele cha wananchi, lakini bado. Hii ni kukabidhiwa kombe.
Kwani Harmonize hii si sherehe? Hii sherehe mojawapo nyinyi hamjaielewa. Yaani hii kama sherehe hii tunakuja kufanyia kama mazoezi tu. Ligi mimi huku nishamaliza mimi. Ligi inayoendelea kuanzia nafasi ya pili kushuka chini huku, ndio maana unaona na vita ni kali kweli kweli, kutoka nafasi ya pili kuja ya tatu mpaka mabonde kuinama kule vita ni kali. Lakini huku kwenye ligi mimi nishamaliza kaka. Na sasa hivi labda ligi naweza nikaiendelea kumtafutia magoli huyu mwamba. Kuna mtoto anashindana naye Faisali. Sasa Faisali mwambie, nilimwambia wakati tukishatangaza ubingwa, vita ambayo itabaki kwenda micross yote itakuwa inamwagika kwa huyu mwamba. Mpaka sasa hivi ana goli 15, huyu mwamba ana goli 10, ana goli 16, huyu mwamba ana goli 17. Kwa hiyo kamtupa goli hili. Sasa leo Aziz Ki lazima tupie goli mbili.
Na Faisali naye anacheza leo.
Leo afungi.
Faisali naye anacheza.
Nimekwambia nimeiamsha mizimu ya mkoa wa Iringa. Mfaisali leo afungi. Nimekwambia watafunga wale wengine wote.
Anamzidi goli moja.
Goli moja. Sasa leo Aziz Ki anaongeza idadi ya magoli. Alafu tunakuwa bado na mchezo huu mmoja. Tunakwenda kumtupia kwenye mechi ya Wajelajela. Ni anakuja hapa hapa uwanja Machinjio na mechi hiyo. Nimekwambia hivi ndugu yangu, kwenye mechi ambayo tunakwenda kutangaza kiatu kuwa rasmi cha Golden Nifa anakwenda kubeba Aziz Ki. Bana, mechi ya tarehe 28. Nimekwambia Faisali mimi nitampa buti langu hili hapo. Mpiga picha waambie buti langu.
Bwana, hili ndio buti atakalopewa.
Aziz Ki nani yule? Faisali nitampa buti langu hili hapo. Ili la kuchupa na kumpalama. Ili akipita linazoa mbigili zote za barabarani.
Kwa hili ndo linamfaa.
Ili namfaa hili. Lakini kiatu cha Golden Nifa atake stake akibebi shehe. Na ndio maana tuliwaambia mwenye kikosi bora ndo ananyua ndoo na mchezaji bora anaondoka anakwenda kuondoka na kiatu cha Golden Nifa. Sema Faisali, vita ninaye mimi yule. Nitakwenda kumuuliza mnamo tarehe 2 tutakapokutana kwenye fainali pale Arusha. Nataka nikamuulize pointi 3 alizibebaje beba njeni Mkapa. Nimekwambia nitakachokwenda kumfanya kule Zanzibar yule mtoto yule, yule mfunga madishi, muuza ukwaju, muuza ice cream yule, na kwenda kumuuliza pointi 3 alizibebaje, nitakavyomfanya mimi yule. Ili chocho hapitagi ukikatiza. Yaani ili chocho hawakatizi. Ukikatiza na kuamba. Hii ndiyo Yanga, tushindani sisi na wazurulaji FC. Sisi ndio mabingwa. Nikuimbie na nyimbo kidogo. Nikuimbie. Watoto wa Mudi, poleni kwa kukosa ubingwa, poleni hata nafasi pili mnaikosa, poleni na mtuwezi, poleni tukutane msimu ujao, poleni mabingwa mabingwa mabingwa, kwani Yanga sisi ndiyo mabingwa mara 30.
Kesho pia nasikia kuna supu.
Walisema haishi.